Asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Leo nataka niombe na wewe na nikufundishe kwa habari ya mamlaka ya kimungu ilivyo kubwa katika maisha yako. Fuatana na mimi na usitoke kwenye simu yako, kwenye TV yako, subscribe Prophetess Olivia wa Elisha. Na Mungu ni mwaminifu, atafanya jambo jipya katika maisha yako. Je, uliwahi kusikia mtu anasema huyu ana shetani? Kuna shetani. Shetani alitoka wapi, yuko wapi na kwa nini yupo na tunatakiwa kufanya nini? Ni kitu gani kitakachoweza kukusaidia wewe kumshinda shetani na ila zake zote? Neno la Mungu linasema iko mamlaka ya kiroho, iko mamlaka ya kimungu ambayo Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai alituachia. Matatizo yote unayoyaona katika ulimwengu huu yalianza katika ulimwengu wa roho. Na tunaye Yesu mfalme ambaye alimnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti. Wewe unayenitazama unaweza tu kutoka kwenye shida na huzuni na kilio ulicho nacho kwa kutambua mamlaka ya kimungu ambayo aliachilia katika ulimwengu huu. Fuatana na mimi, nitasoma maandiko matakatifu kutoka katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 10 na mstari wa 19. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Bwana apewe sifa. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Alimaanisha nyoka ni shetani, nguvu za giza, uchawi, falme na mamlaka ambazo zipo katika ulimwengu huu, lakini hazionekani kwa macho ya kiroho. Ni mpaka kuwe na darubini ya kiroho, na ndio maana Bwana ameinua manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kwa kusudi la kuhakikisha unamshusha chini huyo nyoka na nge. Nge ni maneno makali, sumu, vitu vibaya ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako. Bwana anasema ya kwamba tayari shetani alishashindwa, tulishapewa mamlaka ya kumkanyaga kimawazo, kifikra, kivitendo. Ili uweze kushinda vita lazima ufanye vita vya kiroho. Anasema nimewapa amri. Kuna mambo ya kuomba na kuna mambo ya kuamuru yaondoke. Ziko roho zinazunguka kwenye ukoo wako, zinazunguka katika ulimwengu kupitia mwanadamu. Mungu ni roho, utafuta mwili aingie ajidhihirishe aweze kufanya kazi zake. Na shetani ni roho, lazima aingie ndani ya mwili ajidhihirishe kwa kazi ya uharibifu. Nitaomba katika jina la Yesu, nguvu yoyote ya giza iliyo kwenye maisha yako, tayari tulishapewa mamlaka ya kuamuru kushusha chini huo udhaifu, ya kuamuru kushusha chini hayo mateso na mahangaiko. Na anasema wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, hakuna madhara. Madhara yanatokana na shetani. Leo nataka niombe na wewe na nitakanyaga kila utawala wa adui juu ya maisha yako kwa imani na utakuwa huru. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 91 na ule mstari wa 13, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Nini kinakutesa? Kanyaga leo kwa jina la Yesu. Ni aibu gani? Ni mateso gani? Ni nguvu gani ya giza ambayo unaona ipo kwenye maisha yako? Nataka nikwambie Bwana alishanipatia mamlaka. Tutaomba pamoja na ni mwaminifu. Nyoka hauwezi kumuomba aondoke. Nyoka ni watu wabaya, tabia mbaya, dhambi, mateso, uharibifu. Nitaomba na wewe na utaondoka katika maisha yako. Wacha niombe pamoja na wewe ambaye unasema nimeona nguvu za giza, mashetani, wachawi, vitu vyangu haviendi, nabii vimeshikiliwa na adui. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, pale pale ulipo nguvu za Mungu zitakugusa. Biblia inasema akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tayari alishashindwa pale msalabani. Usiogope mwana wa Mungu, usikate tamaa mwana wa Mungu, usilie mwana wa Mungu. Wakati ninaomba, muujiza utatendeka katika maisha yako. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru kila uchawi, kila ngome ya mawazo ya kushindwa, ya umasikini, toka kwenye maisha ya watu hawa. Katika jina la Yesu natamka uzima, natamka urejesho wa afya yake, Natamka urejesho wa kazi katika mikono yake. Natamka urejesho wa mamlaka ya kimungu. Na kanyaga na kuharibu kila kazi ya adui katika maisha yako. Pokea uzima ukaishi tena. Pokea kicheko, pokea amani. Neema ya Mungu ikatembee na wewe miezi 4 iliyobaki, ukauone uweza wa Mungu. Katika jina la Yesu nimeomba na nina uhakika nguvu za giza, nguvu ya ukoo, mamlaka ya kishetani iliyokuwa kwenye maisha yako itakuachia, imekuachia, kwa sababu ni kwa nguvu na ni kwa uweza na ni kwa jina la Yesu tunawekwa huru. Shalom, shalom.